Na mtazamaji, hapa tuko na mzee ambaye ni shabiki na mwanachama wa Simba, yupo airport hapa, tumekutana naye. Bila shaka babu, unaisubiri timu yako,
Naam, naisubiri timu yangu niwaone tu wachezaji wangu.
lakini Manara jana alipiga stop baadhi ya watu.
Ni kweli alipiga stop baadhi ya watu, lakini ni kwamba mimi nimekuwa na ushabiki tu ambaye lazima niwaone wachezaji wangu. Na nikiwaona nasikia raha sana.
Wewe ni mkazi karibu na hapa airport au umetoka mbali kidogo?
Mimi ni mkazi wa Mbagala
Kwa umepanda gari mwenyewe nini?
sana kuja kuiona timu yangu ya Simba. Na mimi naomba Mungu sana.
Naomba uelezee furaha yako, macho yako yakiwa anatamani kuiangalia timu yako ikiwa inarudi kutoka Kongo.
Mimi nitafurahi sana. Kwanza naomba Mungu wachezaji wangu warudi salama na wawe na afya njema. Mimi ninafurahi sana na naendelea kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kheri ili waendelee kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana.
Unaona jicho gani sasa, jicho lako unavyolitazama Simba kwa michuano hii?
Mimi nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba itafika mbali sana sana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa uwezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba itafika mbali, na sisi tunaomba dua na uongozi wa Simba kupitia kwa yule mama Babla. Mimi mama namkubali sana. Kweli kweli mwanamke anaweza. Mwanamke anaweza. Kwa hiyo mimi namkubali sana, sio kweli.
Watu wanasema kwamba hizi vita hii sasa hivi sio kama ile ya zamani, kwa mmekutana na nani underdog.
Hapana, ni timu moja nzuri sana, nzuri mno. Na Simba walichokifanya yule kocha, na mimi namsifu yeye, kafanya kwamba timu icheze kwa kudefend zaidi. Sababu wakifunguka, wangefunguka Simba tungefungwa. Lakini wale wamecheza mpira wa kudefend, ile walikuwa wanatumia ile counter attack. Ile wamefanya vizuri sana. Na ndivyo ilivyo mechi ya wageni watakofanya hivyo.
Umekionaje kikosi ambacho pia amekianzisha kocha
Nasema kwa kifupi, wale wachezaji wa Simba wote ni wazuri. Wazuri sana sana, na wamecheza mpira kwa kujituma. Tena wamejituma kweli kweli, na naamini kwamba wanatafuta kitu na kitapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
mpya?
Kocha mpya ni mzuri kwa sababu ana mipango mizuri. Maana kama singekuwa na mipango mizuri tungefungwa. Sasa kawaambia nyinyi jitahidini kudefend. Yaani unashambulia kwa kutumia counter attack. Bwana, hii ndio imemsaidia. Kwa hiyo wachezaji wote akina Miquissone, wakina wote wote akina Bwali wacheza vizuri sana, na yani naombea Mungu na ubingwa huu wa Tanzania bara. Naamini Simba atauchukua bila wasiwasi wote.
Babu, tukashangaa waandishi hapa tumemwona mzee, alafu inawezekana kuna dua na nini hapa, maana tujaelewa elewa makanzu mengi.
Hapana, ni sisi watu washika ibada tu, huwa tunavaa vizuri kwa ajili ya ibada. Basi na dua nitaendelea kuwaombea wachezaji wangu dua. Hamna shida yoyote.
Basi kidogo tupate noni kidogo. Tupate inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Subhana malikil qudusi subuhi qudusu rabbuna wal malaikatu wa ruhu man tawahida wal mulku wa tadawul fana'i wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Chukua na mkono hichi.
Naomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri wachezaji wangu warudi salama, wawe na afya njema, na naombea uongozi wa Simba uendelee kuwa nzuri zaidi mpaka uongozi wa nchi naomba uendelee kuwa vizuri zaidi. Nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah bana, tuko na mufti hapa. Lakini babu, tukirudi kidogo nyuma kwenye kikosi cha Simba, waona wamefanya usajili wa wachezaji wapya na nahisi unawafuatilia sana.
Ni kweli wachezaji wa afya ni wazuri, wanacheza vizuri, kina Taddeo Lwanga wazuri na wanafanya vizuri. Naamini kwa timu ni nzuri na viongozi wameona mbali ndio kuongeza ile nguvu. Ndio maana hata wale FC Vita wameshindwa kutufunga.
Na game nyingine ngumu mbele yenu kina Al Ahly pia mtacheza nao.
Sana, ni ngumu sana hiyo, ni ngumu zaidi.
Ile game yenu mliowapiga AS Vita, hizi zinaweza kuwa salamu kwa Waarabu kule.
Tena salamu tosha. Salamu tosha. Tena hiyo mimi nikiwa hai saa 12 asubuhi tu niko uwanjani.
Tena na hii dua uliopiga hapa.
Na yani na zaidi na zaidi. Na zaidi kabisa.
Babu unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid bin Abdullah.
Babu, umekuja tu kwa mapenzi kabisa au namna gani namna gani?
Kwa mapenzi ya dhati kabisa. Napenda sana Simba kusema kweli. Sana tu, sana tu. Tena ni mwanachama nguli.
Haji Manara jana aliweza kusema kwamba mashabiki msije mkuamini mkiwa hicho, umekionaje?
Ni kweli ana maana nzuri sana. Amefanya vizuri kwa sababu tusijiamini sana kwa sababu mashindano mlima bado mrefu. Kwa hiyo tusijiamini sana. Amefanya vizuri na ni mtu mmoja safi sana, mimi namkubali Haji Manara.
Na pia uitikio wa mashabiki wa Simba hawajafika wengi hapa airport hii unaonyesha ni namna gani mnamsikiliza msemaji wenu.
Mimi nasema Haji Manara, Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Yule kijana ni mtu ambaye anaitangaza vizuri sana brand ya Simba Sports Club. Na namtakia kheri sana kijana wangu. Nimemkubali sana.
Shukrani mzee wangu.
Amina.
Mzee wa Simba wewe jamani.